Ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Minaona majabu kinanizonga kizaza, kila mahesabu ninayopiga yanakataa, nahisi mababu.
Ya bwana, siku ya tarehe 27 mwezi huu wa 7 mwaka 2018, Lava Lava pamoja na Mbosso Khan Mbosso Mshedede waliandika historia pale mji kasoro bahari, na uzungumzia mji wa Morogoro all the way kutoka nchini Tanzania. Hii ni baada ya kupiga bonge moja ya show iliwashangaza mashabiki wengi kutoka mkoa huo wa Morogoro. Na moja kati ya vitu ambavyo vilivutia zaidi kwenye show hiyo ni baada ya Lava Lava, mfalme wa mabinti na masela, kuzimia stejini baada ya kupokea busu safi kabisa kutoka kwa mmoja kati ya mashabiki zake wa kike waliokuwepo kwenye show hiyo. Watu wengi hawakuweza kutambua sababu iliyomfanya Lava Lava akazimia pale stejini, lakini siku ya leo bwana Lava Lava ameamua kufunguka sababu iliyomfanya azimie pale stejini. Hii ni baada ya kuposti ujumbe ufuatao katika ukurasa wake wa Instagram. Lava Lava alianza kwa kusema hivi: kwanza nimshukuru Mungu, maana pengine nisingeamka mpaka sasa, sielewi nini kilinifanya nikazimia. Bado sielewi kama huyu dada ndiye aliyesababisha ama kitu gani, lakini pia asante. Akamtagi mtu mmoja anaitwa Alba BMB, maana uliweza kunisomea bila kujali mazingira gani tuliopo. Asema huyu dada kunikisi huko vepe, alitaka kuniua maana anajua kabisa mimi nina gundu. Mambo haya sijawahi kufanyia. So even Lava Lava mwenyewe hatambui au hajui sababu iliyomfanya akazimia pale stejini. But ilinibidi nirudi darasani kidogo kufukua makaburi ya sababu gani zinazoweza kumfanya mtu akazimia sehemu yoyote ile, hata wewe hapo. Nililetewa zifuatazo. Ya kwanza waliniambia ni fear or other emotional trauma. Fear ni uoga au kile kiwewe ambacho kimepitiliza. Ya pili niliambiwa ni severe pain. Ya tatu niliambiwa ni sudden drop in blood pressure, yani kushuka kwa BP. Severe pain ni maumivu yale ambayo yanapita kiasi. Ni sababu nyingine ni low blood sugar due to diabetes, kwamba mtu anakuwa na kiwango kidogo cha sukari kutokana na ugonjwa wa kisukari. Sababu nyingine niliambiwa ni hyperventilation, kupumua kwa kasi zaidi kupita kiasi. Sababu nyingine niliambiwa ni dehydration, kwamba ukosefu wa maji mwilini vile vile unaweza ukamfanya mtu akazimia. Sababu nyingine niliambiwa ni standing in one position for too long time. Kwa hiyo ukikaa kwenye position moja kwa muda mrefu kuna uwezekano mkubwa kabisa wa kuzimia. Sasa kwa Lava Lava hapa nikaona kama sio sababu ile ya kwanza ambayo inasema ni fear or other emotional trauma, kwamba mtu labda Lava Lava pale alipopigwa kiss na yule dada bwana aliogopa sana au alikuwa na kiwewe, that's why akazimia. Sababu nyingine tunaweza tukasema ni hii hyperventilation. Huenda bwana Lava Lava baada ya kupigwa kiss alianza kupumua kwa kasi isiyokuwa ya kawaida. Bwana, wewe unahisi nini kilichomfanya Lava Lava azimie baada ya kupokea kiss kutoka kwa huyo shabiki mrembo wa kike kutoka mji kasoro bahari? Tuachie maoni yako hapo chini, I mean comment, katika sehemu ya comment, I mean comment section. Mimi naitwa Middle Simba, MIDDLE3DD3 Simba Young OG COZ. Niguse sasa Instagram, Facebook, Twitter pia. Mimi natumia jina moja tu la Middle Simba.
Minaona majabu kinanizonga kizaza, kila mahesabu ninayopiga yanakataa, nahisi mababu mizimu yao imechachamaa, au sina thawabu, Mola nionyeshe nyota yaja. Kulia nimelia, oh gundu. E bana, Mr. Love Bite hapa.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.